Mpende mke wa ujana wako kama ua, mpendezeshe. Kama jua atapambazuka asubuhi, kama mwezi atang'aa gizani. Usimuache peke akilia, linda nafsi yake kama dhahabu. Ndoa yenu na ibarikiwe, jenga familia, zaeni watoto. Ndoa yenu na ibarikiwe, jenga familia, zaeni watoto. Amani, amani kwenu. Amani, amani kwenu. Mshike mkono njiani, hey. Mahali pote uendapo, usimpe adui nafasi abomoe alichojenga Yesu. Ndoa yenu na ibarikiwe, jenga familia, zaeni watoto. Ndoa yenu na ibarikiwe, jenga familia, zaeni watoto. Amani, amani kwenu. Amani, amani kwenu. Ndoa yenu na ibarikiwe. Jenga familia, zaeni watoto. Amani, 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 amani kwenu. Mpende mke wa ujana wako kama ua, mpendezeshe. Kama jua atapambazuka asubuhi, kama mwezi atang'aa gizani. Usimuache peke akilia, linda nafsi yake kama dhahabu. Ndoa yenu na ibarikiwe, jenga familia, zaeni watoto. Ndoa yenu na ibarikiwe.
Mkono njiani, hey. Mahali pote uendapo, usimpe adui nafasi abomoe alichojenga Yesu. Ndoa yenu na ibarikiwe, jenga familia, zaeni watoto, ndoa yenu na ibarikiwe, jenga familia, zaeni watoto, amani, amani kwenu.
So, tunabana utaratibu maana malkia na mfalme wake wanataingia ukumbini. Watu wa simu wa kushika matukio, tafadhali sana. Tuna video ambayo ni maalum sana kwa ajili ya sherehe. Wewe wa simu tulia chini. Wewe wa simu yako kubwa, tunajua ni kubwa sana, ila tulia. Tuachie hawa kameraman washike matukio ya sherehe. Kama
Ajutaye ni yule ambaye hajakushirikisha. Mke aliyechunga mke hajakamilika bado, lazima awe na msaidizi wake alichounganisha Mungu. Wanadamu wasitenganishe, wamekuwa moja.
Inuka msifu Mungu, yeye afanyaye kazi sio na makosa.
Ukimwona yule aliyeoa na aliyeolewa, sema ameoa pia ameolewa. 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 Mume uanzaye ni wewe, umpende mke kama nafsi yako, umtunze kama mwili wako mwenyewe, umlishe na kumlinda vyema popote. Apendaye mke hujipenda mwenyewe, anakula mtu auchukiaye mwili wake. Ah, baba, kupata mke ni neema, kumpenda mke wahitaji Mungu. Alindaye mji bila Mungu akesha bure, kuijenga nyumba wahitaji Mungu. Ajengaye nyumba bila Mungu afanye kazi bure, uowapo ndugu wahitaji Mungu. Ameolewa. Katika kila jambo, mwanamke mwenye hekima hujenga nyumba yake, bali mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Wengi walizani wamejenga, kumbe wamejidanganya, maana walijitengea bila kumuhusisha Mungu. Wangejenga na Mungu asingejutia mifupa yao wala minofu yao. Ai. Wamebarikiwa wana Mungu, maana kumjua mwenza si jambo rahisi, bali ni neema yake Mungu kujua ni nani akufaaye. Utafutapo muombe Mungu, uchumbiapo muombe Mungu, uonapo muombe Mungu. Ndani ya ndoa.
Yes. Makofi na vigelegele. Yes.
C'est bien.
Asante, weka kitu cha kumuingiza bibi harusi na bwana harusi katika ukumbi wetu.
Évidemment.
Asante sana, nikimwona dansa wetu mzuri sana Bi Esther and Mrs.
This is the
Deborah. Makofi na vigelegele.
Bila kusahau picha.
Nikimwona nyuma yake analindwa na Mrs. Juliet, mbele yake kuna Mrs. Tuza. Makofi na vigelegele kwa Mrs. wetu wazuri ambao wanakuja na kwa ajili ya kukata utepe. Asante, naomba weka.
Hapo wamependeza.
Kwa kweli, weka mziki wa kuwaleta mabibi harusi. Yes.
Sebastino, leo ni big day yako, ambapo mbele yako kuna utepe kwa ajili ya kuanzisha sherehe yetu rasmi. Baada ya zoezi ya kukata utepe kwa kushirikiana na Mrs. wako nyama nyama yako, nitaomba ije wangu apeleke maike kwa mchungaji pale kwa ajili ya kufungua kwa maombi kabisa sherehe yetu rasmi. Tunaanza kabisa, naomba Mrs. Tuza, karibu sana kwa huduma, and Mrs. Juliet, karibu. Makofi na vigelegele, makofi na vigelegele. Kilichopo mbele yenu ni utepe. Tunahitaji kwa ajili ya sherehe hii muweze kushirikiana kwa pamoja kwa ajili ya huduma hii ya kukata utepe kama vile mlivyofunzwa na makofi na vigelegele. Yes, karibu. Kilichopo ni mkasi, naomba muweze kushuka mara moja hapo mlipo kwa ajili ya kukata utepe na mkuweza kushirikiana kwa pamoja katika huduma hiyo. Kama mmechukua mkasi, basi naomba onyesheni mara moja. Makofi na vigelegele, makofi na vigelegele. Basi shikeni taratibu, shikeni taratibu kwenye utepe huu, shikeni taratibu, taratibu, taratibu hapo kabisa, paso kabisa, pigeni paso. Halafu makofi na vigelegele. Asante, karibu kwa maombi kwa mchungaji baba yetu mwangalizi wa jimbo.
Mungu mwenye nguvu, heshima na mamlaka ni kwako. Tuko mbele zako, tunafungua rasmi sherehe hii ambayo ni sherehe takatifu, ambayo ni sherehe ya furaha. Tunaomba amani, tunaomba baraka kutoka kwako, tukiomba hayo kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Asante, makofi na vigelegele kwa maombi mazuri kutoka kwa baba yetu. Asante sana, naomba Mrs. Sio Mrs. Natamani sana kuongea na Mrs. Fatuma, lakini kwa baadaye naomba ulete mziki wa kuweza kuwaleta hapa kwenye stejini ili waweze kukaa angalau dakika moja, tuendelee na matukio mengine. Naomba mziki huo, mziki, mziki. Yes, leta mziki mara moja. Karibu. Asante, asante. Naomba Mrs. Fatma and Mr. Sebastino, naomba kwa ishara ya ushirikiano, naomba upunge mkono namna hii kwa ajili ya ukumbi, kusalimiana na ukumbi. Yes. Tembea, tembea, piga kelele, piga kelele.
Tunachoanza kukifanya leo, tunabadilisha. Ninaanza kuwaketisha waheshimiwa wachungaji wangu mara moja, nini tunawaketisha kwa baadaye. Waheshimiwa wachungaji, kwa heshima na taadhima, naomba tukae. Naomba tukae. Waheshimiwa wazee wa familia pande zote mbili, naomba tuweze kukaa mara moja. Mabibi na mabwana, mabibi na mabwana ambao walioko mbele yangu, naomba tukae mara moja. Makofi na vigelegele, makofi na vigelegele. Yes. Nilitamani niangalie kama hao watu wanapendeza au hawajapendeza, maana watu walipokuwa wima palikuwa na kimvuli fulani ambacho kilikuwa kinatinga watu. Hivyo basi, naomba kwa heshima taadhima, naomba nichukue Sebastino. Mambo vipi? Naomba usogee pale kabisa. Hey. Kabla tujaketi kabisa, naomba niseme na wewe habari zako. Unaweza kwa dakika chache tu unaweza kutambulisha yeyote yule ambaye unayempenda daima katika ukumbi huu.
Okay. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kama ninavyofikiria ni kwamba sherehe inapita ni Kikristo, sio?
Yes.
Si Kikristo jameni? Okay, poa. Ninaona nyuso nyingi sana. Ni nyuso nyingi sana. Hapo zinameremeta, zina furaha, sijui kama wale wameona nini bwana.
Kuna kitu kizuri.
Kwa kweli. Poa, kwa utambulisho tu.
Naomba ukimya, ukimya, haraka haraka, utambulisho mfupi.
Poa, kwa utambulisho tu. Kwa majina naitwa Mchimbwa Sebastian.
Yes.
Alafu tena kuna jina lingine nimelisikia sasa hivi hapa. Ni leo tata.
Yes. Umemaliza?
Mimi.
Wewe niambie kama umemaliza utambulisho basi.
Bado
Naomba dakika moja basi, eh?
sijamaliza.
Yes.
Hapo kwa mbele. Kwa mbele namuona mtu hapa. Namuona mtu eh? Hapo kwa mtazamo ni kama tumefanana, sio? Kwa kweli. Kama kwa leo naitwa Sebastian, kama kwa leo naitwa Sebastian, atakayenifanya mimi nionekane Sebastian kweli, kwa maana zamani nilikuwa kama niko fake. Sasa kwa sasa atakayenifanya mimi nionekane Sebastian nipo original ni huyu hapa.
Okay, msamahani, umetuonesha kuna watu wawili hatumfahamu ni nani kati ya hao wawili.
Asante sana, asante sana.
Yes. Haraka haraka tu dakika moja.
Okay, nishukuru.
Yes.
Nikikaa hivi kuna mkono wa kushoto kuna sijui, lakini mkono wa kulia kuna binti ambaye kwa sasa anaitwa Fatuma Sebastian Rashidi.
Yes. Yes, asante, nashukuru sana kwa utambulisho mfupi. Okay, naomba umpe mic mara moja huyo Fatuma Sebastiano Rashidi, tumsikilize na yeye. Mrs. Sebastiano, naomba angalau dakika moja tu sema na ukumbi. Yes, naomba mpishe mara moja, umpishe mara moja.
Mmefurahi hamjafurahi? Sema mbele. Kwa majina naitwa Fatuma binti Rashidi Sebastian.
Yes.
Wengine wanazoea kuniita Queen, lakini ilikuwa Queen bila King. King wangu ni huyu hapa.
Kwa ajili ya umempata nyama yako, naomba katikati hapo kuna tunda mbili. Naomba uchague moja inayompendeza. Tunda mbili, chagua kati hizo nne zilizoko hapo, naomba uchague moja tu inayompendeza. Yes. Naomba Tunda ipe jina, inaitwa jina gani? Utaita nini hiyo tunda?
Hii nitaiita moyo wangu mahana.
Moyo wako wewe. Basi kama ni moyo wako, naomba uipe moyo wako mara moja. Asante. Makofi na vigelegele, makofi. Unaitwa moyo wa Bi Fatma. Moyo wa nani? Moyo wa nani? I say, sijui na wewe utampa nini? Utampa kitu gani? Katika hiyo sahani kuna utampa chochote na wewe? Yes, naomba shuka mara moja tuone utampa kitu gani na yeye. Naomba uchague hapo. Na wewe kwa haraka haraka unakitaje?
Yeye amekiita moyo. Mimi nikikiita moyo huenda tutakuwa na mioyo miwili sasa. Wakati tunatakiwa kuwa na moyo mmoja, sio? Hiki hapa nitakiita Hani.
Yes. Makofi na vigelegele, makofi. Hani. Naomba basi mpe Hani tunda lake, mpe Hani. Hani, pokea, pokea, pokea. Makofi na vigelegele. Kumbuka kipindi Adamu na Hawa walipokuwa Edeni walikuwa na matunda mazuri. Moja ikaitwa Hani na nyingine ikaitwa moyo. Naomba basi kwa haraka haraka Hani uweze kumlisha angalau kapunje kamoja, alafu pia haraka haraka tu na Mr. Moyo na yeye aweze kumlisha angalau dakika moja. Atakayeweza haraka tu nitampa champion. Ndani ya dakika moja tunaomba haraka haraka kamoja tu. Yes. Kila mtu amlishe mwenzake. Aya, asante. Okay. Makofi na vigelegele mtana, makofi. Mr. Sebastino, naomba basi mketishe Mr. Moyo chini, mketishe chini. Naomba mketishe wewe. Wewe ni ya kwako wewe, tunza tu ni ya kwako. Naomba mketishe tu. Yes. Naomba mketishe, naomba mketishe haraka haraka. Kaa mama, kaa taratibu. Na unaweza kukaa pia, naomba uweze kukaa. Yes. Basi naomba ukae, naomba uanze kukaa na wewe. Naomba na wewe ukae. Makofi na vigelegele, makofi. I say, mambo mazuri ndo haya. Ili haya yanafanya kwa sababu kufuza wale wanaotoroka nyumba zao. Asante, naomba ukae, naomba mkae angalau, naomba mkae. Yes. Naomba tupokee nasaha fupi fupi. Kwanza kabisa, nasaha ya kwanza kutoka kwa kamati ya maandalizi. Baada ya kamati ya maandalizi, tunaalika familia ya bwana harusi, na baada ya familia ya bwana harusi, familia ya bibi harusi, na kama kanisa ina jambo lolote kwa ajili ya nasaha, watakuwa mwisho. Karibu sana, dakika mbili mbili, aidha moja moja. DJ naomba tuongoze na muziki mfupi wa kuweza kupokea nasaha zetu. Mwenyekiti wa maandalizi, karibu, karibu, welcome, welcome. Asante sana. Naomba muziki DJ.
Akaanza kutoa hotuba fupi kabla sadaka.
Iwe. Naona tena watu kama wamenuna jamani. Tatizo ni muziki. Pamoja na muziki lakini unatakiwa usikie neno, si ndio maana yake? Inapendeza, haijapendeza? Kama imependeza basi punga mkono. Asante sana, bila kupoteza muda sana. Niseme tu kwa jina naitwa Akili ya Chunga, ndio jina langu, ambayo umemwona amesaini kwenye invitation yako au mwaliko wako. Niseme tu kwamba kwa niaba ya kamati ya maandalizi niwashukuru familia ya bwana harusi ambao wametupa kazi hii. Niwashukuru pia familia ya bibi harusi ambayo imetukubali kwamba tushirikiane na familia ya bwana harusi katika kazi hii. Kwa uaminifu pia wa kanisa wakakubali kwamba kamati hii itende kazi hii. Bwana Yesu Kristo awabariki sana. Pamoja na hayo, niwashukuru pia waalikwa ambao mmepokea mwaliko wetu nanyi mkajibu tena kwa furaha sana. Basi Mungu awabariki sana. Na labda mengine baadaye, niwashukuru kwa wote ambao mmekubali mwaliko wetu kwamba tusherekee kwa pamoja tena kwa furaha. Basi sote kwa pamoja tupige makofi angalau kidogo. Asante sana.
Asante, makofi kwa neno zuri la mwenyekiti wa maandalizi. Makofi na vigelegele, makofi.
Yes, Samira, praise the Lord.
Mheshimiwa mwenyekiti, ulipokosa kutambulisha kamati yako, hamna nafasi nyingine kwa baadaye. Tunaelekea karibu kiongozi mwakilishi wa familia ya bwana harusi ya Mr. Sebastino. Mali ulipo mwakilishi wetu ukumbi, nataka kusikia angalau kwa dakika moja tu. Gele. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Inapendeza ipendezi? Inapendeza ipendezi? Tunatoa hotuba fupi ya familia ya Bashibakela ya sherehe ya ndoa ya kijana wetu Sebastien Mcimbwa. Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu aliyetupatia kibali, ametuwezesha kukamilisha harusi hii. Tunasema Bwana asifiwe. Pia tunawashukuru ndugu, jamaa na marafiki ambao mmetuunga mkono kwa kukamilisha ndoa ya watoto wetu. Bwana awabariki sana. Shukuru pia vijana wetu ambao wameunga ndoa yao siku ya leo, Sebastien Mcimbwa na mwenzake Fatuma Rashidi. Mumefanya uvumilivu, mumevumilia mengi katika maisha yenu ya ujana mpaka leo mmefikia malengo ya kuishi pamoja. Mmefanya hatua ya kuheshimisha familia. Tunasema mubarikiwe sana. Tunashukuru pia jamaa la Bashirocha ambayo ilitupatia mwanamke. Mwanamke mlitupatia, ameifanya familia ya Bashibakela na familia ya Bashirocha kuungana na kuwa kitu kimoja. Tunasema Mungu awabariki sana. Tunashukuru pia kamati ya maandalizi kwa kazi kubwa umeifanya. Umeiandaa harusi yetu vizuri sana. Mungu awabariki. Mwisho tunashukuru kanisa la Section Philadelphia kwa malezi bora ya 28 mwezi wa 11 mwaka wa 2020. Mwandishi na msomaji anaitwa Mwene Atala Mchimbwa. Bwana Yesu asifiwe.
Makofi na vigelegele, makofi. Asante, karibu sana. Baada ya kupokea hosia nzuri kutoka kwa familia ya Sebastino, makofi na vigelegele kwa risala hiyo fupi. Imeandaliwa vizuri sana, lakini pia naomba nikaribishe familia, mwakilishi wa familia ya bibi harusi, familia ya bibi harusi, karibu.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Naona watu hawaitiki sasa. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Na sisi kama vile familia ya bibi harusi hatuna mengi, maana walio na mengi ni wao.
Yes.
Na kwa leo tunasema tunashukuru sana au tuna furaha sana kulingana na sherehe yetu kwa leo. Kwa sababu gani? Wanawake ni wengi, mabinti ni wengi, lakini wanaotafuta bwana ni wengi, wanawakosa. Utapata bwana wapi? Niwaambie neno moja. Ukienda Uvira, Bukavu, kupata mwanaume ni shida. Ukimwambia nitakuoa na kupenda, anaona kwamba unamwangusha mtini. Lakini kwa leo tunashukuru kwa sababu mtoto wetu alizaliwa katika mazingira ya Ukristo, akakomaa katika mazingira ya Ukristo na alijiweka pembeni na Mungu. Alijiweka chini ya taratibu na taratibu pamoja na sheria za Mungu. Msamani ni Kiswahili. Sawa.
Asante, asante.
Sasa kwa leo tunasema kwamba tunampeleka mtoto wetu kwa familia ya Bashibakela kwamba Mungu awabariki pamoja na kutulindia mtoto wetu. Pia tunambatiza leo kwa jina la Fatuma Sebastino Rashidi.
Yes.
Kwa bila kupoteza muda na bila kupenda muda, ila nisiwe msemaji sana, tunasema kwamba tunashukuru sana. Na tunashukuru ndugu jamaa na marafiki walioungana kwa pamoja kuja kusherehekea sherehe ya mtoto wetu, na Mungu awabariki.
Makofi na vigelegele, makofi, makofi. Asante sana. Baada ya kupokea nasaha kutoka kwa familia pande zote mbili ambazo zimejaa maneno mazuri sana ya hekima na busara, vile vile hatuna nafasi ya kuacha kanisa kama wazazi wetu wa kiroho. Kwa mwakilishi wa kanisa, neno fupi, karibu. Makofi na
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, tunao furaha kubwa kuona binti zetu wametufikisha kwa siku ya leo. Kwa hiyo furaha hii haitakoma, na ningeomba vijana wengine waige tabia za mabinti hawa au vijana huyu, ili nao wakashiriki au kufanyisha sherehe kama hii kwa siku nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nawaombeni kwamba kila mmoja bado hajaolewa angeiga tabia za vijana hawa, pia na yeye akafanyiwe sherehe kama hii. Asante sana, Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen.
Makofi na vigelegele, makofi na vigelegele. Asante DJ, inapendeza sana wewe kuweza kualika watu wazuri kama na hii na wananena maneno mazuri ya baraka ya heri. Ni siku njema sana. Ni kwako wewe tu ambao umebaki, ambao umepangilia kuenda katika njia zisizompendeza Mungu, fuata njia hii ili upate maneno mazuri ambayo utaendaishi nayo kama zawadi kutoka kwa kanisa na kwa familia. Makofi na vigelegele, makofi na vigelegele. Baada ya kupokea nasaha nzuri kutoka pande zote mbili na hata pia kwa kanisa, tunaelekea na taratibu zetu za sherehe. Kinachofuatia ni hatua ya kukata keki. Naomba wale wa Mrs. wangu wazuri, Mrs. Esther and Mrs. Deborah and the Mrs. Tunza and Juliet, naomba Kwa ajili ya kufanya kile ambacho mnatakiwa mkifanye kwa ajili ya huduma ya kukata keki. Na hivyo basi kwa ajili ya kuwasilishwa keki hapa mezani ambayo imegharamika kwa gharama kubwa, nitaomba DJ wangu weka muziki, hawa madesa wetu wazuri wakiendelea kukaa hapo kwa kuserebuka kidogo kutikisika ili kana kwamba kupokea keki hapa mezani. Karibu muziki, karibu muziki DJ, karibu muziki. Madesa wangu naomba tushuke kabisa ili tuweze kupokea keki. Yes. Muziki unapopigwa tu basi ni hatua ya kuanza safari. Makofi na vigelegele, makofi. Naomba muziki DJ, naomba muziki, naomba usilaze kiboro bwana. Naomba muziki mara moja. Yes. Vigelegele. DJ bado nakuangalia, weka DJ nakuangalia.
Makofi na vigelegele, makofi. Haleluya. Asante sana, asante sana wabesa wetu wazuri. Naomba angalau tuache nafasi, tuache nafasi ili yaliyopo mbele yaweze kudhihirika katika macho ya wanadamu, ili waweze kuona kuna nini kinachopendeza hapo mbele yetu. Kadogo, naomba kamziki kadogo. DJ, acha kuweka mambo mengi mkononi, utaharibu. Yes. Asante, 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 asante DJ. DJ, naomba macho yako yaangaliane na sisi. Yaani nitakuomba please usichaji simu. Yaani usiguse kitu kingine ambacho haupaswi kugusa katika muda huu. Asante sana, nafikiri umenielewa. Tunaelekea Mr. Sebastino and Mrs. Fatma Khani. Kilichopo mbele yetu ni keki ambayo imegharamika kwa thamani kubwa sana. Nitakuomba mara moja uweze kusimama ukijiandaa tu kumwinua mrembo wako, mrembo wako, mrembo wako kutoka familia ya wakina nani? Wameniambia wakina nani? Mrembo kutoka wapi? Mrembo kutoka wapi? Familia ya kike Bashilocha. Bashilocha na Bashilakela wameungana leo. Makofi na vigelegele jamani, makofi. Asante, naomba kwa heshima na taadhima Sebastino, naomba uweze kuinuka mara moja. Inuka mara moja. Yes. Baada ya wewe kuinuka, naomba pia kwa heshima na taadhima, huyo ni mrembo wako ambaye umepewa. Eti katika taabu na raha, kuna wakati atakuwa hawezi hata kusimama, itabidi ufanye service. Naomba basi mnyanyue taratibu, wainuke. Mnyanyue huyo wa kwako, haujazima ni wa kwako. Wa kwako huyo. Yes, huyo ni wa kwako. Umechagua ni chaguo kutoka moyoni mwako, na ndio maana Hani kasema kwamba amekuita moyo kwa sababu umenichagua kutoka moyoni. Makofi na vigelegele jamani, makofi na vigelegele. Kilichopo mbele yetu hapo ni keki. Kuna keki nyingi sana, lakini sijui kama mtazimalizaje hizo keki zote ambazo na nyingine zimebebana kabisa. Naomba kwa heshima tu nimuinue ndugu Blasto and Mrs. Orpa. Inukeni mara moja na nyinyi msibaki chini. Makofi na vigelegele jamani, makofi. Asante. Alafu naomba Mr. Moyo and Mrs. Hani, angalieni hapo mbele kama kuna kifaa chochote ambacho kinafanana kwa ajili ya huduma hiyo. Angalieni kama hapo mbele kuna kifaa kisu. Hicho ndo nataka kumaanisha ili muweze kukichukua mara moja. Sebastino, naomba uwe haraka sana, angalia kama kuna kisu. Yes. Makofi na vigelegele jamani, makofi na vigelegele. Kwa ishara hiyo naomba Mrs. Hani Fatma, naomba uweze kumshiriki, naomba mshike nyama yako kwenye mkono huo, alama ya ushirikiano kabisa kwamba kwenye tabu na kwenye raha tutapita pamoja. Naomba uinue kabisa kwa ishara hiyo, inua kabisa waliopo Makere waweze kuona kisu. Yes, waliopo zone ya 8 waweze kuona. Basi naomba mfuate mkono, mfuate. Shika kama ni wa kwako, usishike kama si wa kwako. Yes. Naomba kati ya keki ambazo zinabagana hizo, naomba muweze kukata. Naomba shikeni mkate mara moja kwa ushirikiano. Makofi na vigelegele upande huu. Asante sana, asante. Asante sana, asante. Shangilia, shangilia jamani, mashangilio.
Kisu hicho kishike mara moja. Yes. Sebastino Day, naomba ushike mara moja, shika mara moja. Yes, shika kabisa, shika vizuri. Umeshika, umeshika. Makofi na vigelegele. Yes. Naomba basi, naomba unyooshe, naomba simamisheni mkono wenu ili watu waone mna nini. Yes, baada ya kunyoosha, naomba shikeni mara moja. Naomba Mrs. Fatma, shika basi kwenye keki, kata sehemu nyingine unaotaka, kata kabisa kusha. Asante sana, umefunzwa wewe, umegeuza kwamba siwezi pita pale pale, lazima upite sehemu nyingine. Makofi na vigelegele jamani, makofi. Yes. Okay, asante, asante, asante. Naomba kwa sababu kuna kisu, naomba ukate kapisi kadogo mwenyewe, kata kapisi kadogo. Naomba kata kapisi kadogo, kata kabisa kadogo ambako kanalingana na nyama yako. Naomba pia basi, angalia hapo pana njiti, pana njiti, chukua njiti mara moja, chukua njiti hiyo. Yes. Naomba wewe basi, huyo ni wa kwako, huyo ni wa kwako katika lile shamba la Edeni ulimpata huyo Adamu. Naomba basi kwa Adamu hiyo keki, hiyo keki mpe Adamu apokee. Mpe Adamu apokee mara moja. Yes. Aya, asante, makofi na vigelegele. Na haraka haraka Sebastino, na wewe shuka mara moja, shuka mara moja, kata kipisi. Shuka, kata na wewe. Yes, kata bana, umpe Hawa aliyepatikana katika ile shamba Edeni. Naomba tafuta njiti hapo, stick. Naomba fuate hiyo keki mahali ilipo. Asante, naomba mpe mara moja, mpe mara moja. Akisikia amani kabisa kupokea keki kutoka kwa Sebastino. Makofi na vigelegele, makofi. Yes. Piga makofi. Okay, baada ya kukata keki, Sebastino and Mrs. Fatma. Naona hata baba yako anamnyamunya na furahia, tabasamu zimejaa kibao. Ukihesabu tabasamu zake zimejaa 1000 tabasamu. Makofi na vigelegele jamani, makofi na vigelegele. Yes. Mr. Blasto and the Mrs. Orpa. Mmelishana keki juzi kutwa ile. Naomba pia Sebastino akate kipisi aweze kukupa raha. Naomba Sebastino mpe lady wako ili na yeye aweze kupata hiyo furaha pamoja. Naomba hivyo hivyo na Orpa na yeye mshirikiane kabisa kwa ajili Fatuma, unafanya haraka haraka. Yes. Okay, naomba mlishe Blasto haraka haraka ili na yeye uchangie furaha pamoja. Yes, naomba mpe kabisa rafiki yako huyo ambaye umeshirikiana naye kwenye furaha hii. Okay, Orpa, karibu. Yes. Fatma, welcome, welcome, welcome. Yes, mpe kwa tabasamu nzuri, mpe. Yes, makofi na vigelegele. Asante sana, asante. Makofi na vigelegele upande huu, makofi. Mrs. Sebastino, tayari mmelishana keki. Ningeomba hapo mbele kuna keki mbili. Pana keki mbili. Naomba Mr. Blasto, naomba unyanyue keki moja iliyoko mbele na Mrs. Orpa pia anyanyue keki nyingine iliyoko mbele. Naomba mpite upande huu. Naomba unyanyue haraka haraka. Yes. Asante, makofi na vigelegele, makofi na vigelegele. Ningeomba DJ, Keki hiyo umenunua wewe. Ningeomba mtafute bamkwe na mamkwe mahali alipo Sebastian, uweze kuwapa keki, alama ya ushirikiano kwamba nimechukua mwanao, kwamba katika raha na furaha na mateso, katika kile kidogo tutakachokipata nitakiwasilisha hapa na kwenu pia. Naomba hiyo keki iwasilishwe kwa baba mkwe na mama mkwe, Rashid family, na pamoja Bi Fatma pia. Naomba keki hiyo iwasilishwe kwa Luondo family kwa ishara kwamba tutashirikiana kwa pamoja katika kila chochote tutakachokipata katika familia yetu, tutawapea nini kama wazazi wetu wazuri. Lakini pia kwa heshima na taadhima wazazi, wakati keki inaletwa, naomba tuweze kuinuka ili kuweza kupokea keki nzuri kutoka kwa watoto wetu wazuri ambao wamekuwa kama lengo ya furaha yetu siku ya leo. Makofi na vigelegele, makofi na vigelegele. Naomba mziki huo, naomba mziki kabisa. Asante. Karibu. Mrs. Esther, Mrs. Esther, naomba muweze kusaidia kukata keki. Wazazi, naomba kwa heshima na taadhima tusimame kwa haraka haraka ili tupokee keki. Tunaenda upande moja moja. Asante. Naomba mic pale kwa Fatma, naomba mic kwa Fatma. Naomba mic kwa Fatma kwa ajili ya kupeleka keki kwa bamkwe na mamkwe kwa kupokea. Naomba neno moja tu kwa ajili ya kuwasilisha keki kwa familia. Mwambie asante baba, umenipa mume mzuri, pokea zawadi. Yes, haraka haraka tu.
Asante baba na mama kwa kunizalia mume mwema.
Makofi na vigelegele. Asante, naomba kwa ishara pokeeni baba, pokeeni. Tutuma makofi na vigelegele. Asante sana, asante, asante, asante. Mnaweza mkaa, mmepokea zawadi. Asante, asante, naomba maiki upande huu, naomba maiki upande huu. Naomba maiki upande huu. Yes. Naomba Sebastino. Sebastino sema asante baba, nimewaletea zawadi kuonyesha kwamba mmenipa mke mwema. Basi wape katika ishara hiyo kwa kutamka maneno ya ridhaa. Asante, karibu.
Asante baba na mama kwa kunizalia mke mwema.
Naomba pokee na makofi na vigelegele wazazi, naomba tupokee. Yes, naomba tupokee keki hiyo. Asante sana. Naomba mziki sasa, mziki wa kuwarudisha. Asante DJ, asante, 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 asante. Tunaelekea, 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 tunaelekea. Naomba wasikae, naomba wasikae, wanafuata wachungaji mahali walipo, wanawalisha keki pia. Yes. Naomba Bi Fatma anaenda, naomba Mrs. Fatma anaenda upande huu, anaanza hapa na Mr. Sebastino anaenda kwa baba mchungaji pale na watumishi wengine walioko pale ili kuwashirikisha furaha yetu ya keki. Naomba Pastor, naomba sali hiyo kwa mikono. Mrs. Orpa, haraka haraka, haraka haraka, wanaotusaidia kwa huduma hiyo. Haraka haraka, haraka haraka, haraka haraka, haraka haraka, haraka haraka. Miss na kuomba hapa moja kwa moja ili tuweze kusaidiana huduma hii ya kukata na kuweza Juliet, naomba tuchangamke, muda wetu ni mali, tunaenda haraka haraka. Asante, asante. Naomba tunaenda kama nilivyosema, kama tunaenda kama tulivyosema. DJ, naomba muziki uongoze. Yes. Mrs. Orpa, naomba tuwaiwai, tuwaiwai.
Asante. Asante, asante. Kwa kweli watu ni wengi, hatuwezi kuwamaliza kuwalisha keki na muda unaenda. Nitaomba mrembo wangu Fatma and Mr. Sebastino naomba mrudi ili tuendelee na mambo mengine, kwa sababu kweli tuna nia ya kuwa mali, tunakimbizana muda. Naomba tuende na matukio mengine mengine ili kana kwamba mambo yanakuwa faster faster. Asante sana, asante sana. Naomba pia kilichopo kinachofuatia ni kwa ajili ya ufunguaji wa champagne. Nitamhitaji Mr. Ibapanya and Mr. Gilbert kwa ajili ya huduma hii, kwa ajili ya ufunguaji champagne. Let us see how to open the bottle of champagne. Makofi na vigelegele. Asante sana. Naomba mziki ili wa kuweza kufungua hiyo. Champagne zetu ziko hapo mbele. Naomba kabisa tushuhudie matukio. Tushuhudie matukio kati ya wawili, kati Mr. Ibabanya na
Gilbert
Gilbert. Naomba tuweke kabisa, tubahatishe bahati, tubahatishe bahati.
Kutoka Pillars Group.
Atakayeweza, atakayeanza kufungua mapema, huyo atakuwa mtoto wa kwanza atakuwa mtoto wa kiume. Si ndio eh?
Ndio.
Atakayefeli sasa,
Atakuwa wa kike.
yani wa kike ndo anafeli.
Sijajua lakini.
Nitamani tunifahamu. Kwa hiyo atakayeshindwa, atakayefungua wa pili, basi itakuwa ni mapacha. Mapacha. Makofi na vigelegele. Asante Mr. Ibrabanya. Ibrabanya. Chukua bottle za champagne hapo, chukua bottle hiyo.
DJ leta muziki mkali.
We need you see, we need you see. Gilbert, Gilbert. Welcome, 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 welcome. Yes. Weka mziki mara moja. Yes, karibu. Yes.
Sema ndugu Kashtega ni kwamba ndugu hapa ndiye aliyekuwa kwanza. Ina maana mtoto wao wa kwanza atakuwa nani? Tumeti. Atakuwa nani? Sawa, watu watatu, piga makofi. Basi hatua inayofuata tunakwenda kuona jinsi gani mtakavyoonyeshana kinywaji ambacho kiko mbele. Tuone, tunaanza na Queen ambaye ni malkia. Asi, umependeza sana. Piga makofi kwa ajili ya Queen, amependeza kama ilivyo jina lake. Mama, chukua chombo kizuri ambacho kisafi sana, ambacho kinakupendeza, ili mfalme wako upate kumnywesha juisi au mnyweshe kileo ambacho kiko mbele. Yes. Endelea. Yes. Tunakwenda kuona jinsi gani mfalme akiwa amechoka sana kutoka kazini, maana jamaa ni producer, akiwa amechoka na kazi ya studio. Mama, utakuwa unampa maji. Ah, mume wangu karibu maji. Staili gani? Hebu onyesha ukumbi wala ambao hawajaolewa na ambao hawajaoa itakula kwao. Piga makofi. Yes. Ese. Shangilia, piga makofi. Wewe piga kelele. Yes. Sasa sawa, tuna mfalme malkia amekupa kinywaji kizuri. Kuna muda naye malkia atachoka, labda atakuwa ameshakuwa hivi. Baada ya kuwa hivi, utakuwa unampa maji eh? Mume wangu naomba nisaidie maji. Sijui utakuwa kama wengine, chukua maji sasa. Hebu tuonyeshe, onyesha ukumbi jinsi gani utambembeleza bwana. Ni wa kwako. Bembeleza.
Écoute la sagesse. Celui qui est capable de traiter durement son cœur est capable de repousser ses limites. Ta position dans les futurs dépend de ta vision dans les présents. Est-ce que tu le sais? La connaissance te placera au-dessus de ta génération. Tu risques de perdre le peu que tu possèdes en t'attachant à ceux qui n'ont rien à perdre. Alors sois prudent et choisis bien ton entourage. C'était la réserve de l'Éternel. Que l'Éternel. On y va.
Piga kelele. Kidogo. Naomba twende. Twende. Sawa. Jamani, wale ambao hawajafuata mfano huu, jamani tufuate mfano kama na huu. Sema amen. Basi tunaomba ndugu, kumbuka siku ile wewe na ubavu wako, kumbuka siku ile na wewe basi. Na chukua glasi moja hapo. Chukua glasi moja hapo, muende taratibu bwana. Mwanamke anabembelezwa, sio kupigwa kwa ngumi. Anakumbuka siku ile. Siku ile ya juzi. Aya juzi. Jana, I say, kumbe jana tu. Hapo naona malkia hapa anapokea kwa tabasamu kubwa sana. Piga makofi. Yes. I see. Pastor vizuri sana. Asante. Aya, naomba hicho hicho. Naomba hicho hicho Mama Oprah. Mama wa nani, Mrs. Okay, naomba mnyeshe queen, au sorry, mnyeshe queen ambako mbele yako. Kwa staili nzuri tu. Staili ya mahaba bwana ishi. Wenzetu hao. Yes. Piga makofi. Yeah. Imependeza, imependeza. Makofi, makofi. Naomba
Nashukuru sana video wangu, makofi na vigelegele, makofi na vigelegele. Basi naomba tuchukue glasi zetu, tuchukue glasi, tuchukue glasi, tuchukue glasi. Kila mtu achukue ya kwake, kila mtu achukue ya kwake pale.
Chukua please. Naamini ni nne hapa.
Naomba kila mtu achukue ya kwake.
Yes.
Yes, kila mtu achukue ya kwake. Isiyokosa kabisa, inayokosa mimina kabisa, mimina mle ndani, mimina. Mimina, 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 angalau, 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 mimina, angalau kidogo. Yes, mimina, mimina. Okay, naomba tunashuka kabisa, tunashuka hapa stejini, tunashuka haraka haraka, tunashuka. Naomba weka mziki mara moja, weka mziki, weka mziki.
DJ mziki, mziki. Yes, iwe rumba taratibu eti.
Yes.
Mke apigwe eti.
Yes, tunaweka kamduara. Sogea, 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 sogea. Yes. Tunaweka kamduara. Tunaweka kamduara kafupi tu, kadogo kadogo, tunaweka hapo. Alafu tunanyanyua, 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 tunanyanyua vikombe. Nyanyua, nyanyua. Jamani, wamewahi. Mbona mnajiwahi? Nimesema tunanyanyua kwanza, tunanyanyua mara moja, nyanyua, sijasema gongesha. Yes, nyanyua tu, kila mtu kwake kwake. Nyanyua, nyanyua, nyanyua. Basi twende, cheers.
Yes, piga makofi.
Jamani, hata kushangilia.
Shangilia basi.
Basi nyanyua mara moja, tunyanyue wote, tunyanyue, tunagongesha juu, tunagongesha cheers.
Taratibu.
Alafu hapo hapo, yes. Weka kitu.
Taratibu.
Namba, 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 yes. Namba ka muziki taratibu, yes. Yes.
Mbele ya marafiki, tapendana, ndiposa maisha yetu. Mbona leo wenga umebadilika, mbona ndogo ndogo shingo unajigeuza.
Makofi na vigelegele.
Yes.
Makofi na vigelegele. Yaani muda ni mali, tunakimbizana muda na ndio maana tunaweka kadogo kadogo tu. Utamu wapi? Nyumbani. Hatumalizi hapa baba, hatumalizi hapa, tunafanya angalau angalau kidogo, tunakimbizana muda. Asante sana, naomba angalau naomba kamati ya maandalizi waniletee kabisa chochote kile kwa ajili ya kupokea zawadi.
Okay.
Chochote kile, chochote kile, chochote kile, chochote kile kwa ajili ya kupokea zawadi. Naomba basi Mrs. Opa, naomba uchukue ya Mrs. Fatuma, naomba uchukue hiyo glass ya Mrs. Fatuma pia. Yes, and the Mrs. Blasto, chukua hiyo ya Mr. Sebastino. Naomba basi njooni mkarudishe mezani kwa ajili ya kupokea keki ili kupokea zawadi, tafadhali kupokea zawadi. Alafu pia naomba sema kwa kukaa pamoja na mke wako, kaa unavyotaka ukae. Yes. Makofi na vigelegele, makofi. Alafu niwaambie kitu.
Fupi na mrefu.
Wako vizuri sana.
I say.
Yes. Hicho ni kidogo dada, kina Sebastino wanapewa zawadi nyingi, naomba rudishe. Yes. Leta kitenge, naomba kitenge. Yes. Naomba
DJ, tunaomba shika matukio tutulie chini tafadhali sana.
Naomba Mr. Deborah, Mrs. Deborah, naomba tusogee mbele, rudisha hiyo beseni mbele kidogo. Rudisha mbele kabisa. Hapo hapo, hapo. Naomba urudie kabisa Mrs. Esther. Mfuate Deborah.
Yes. Naomba Sebastino, Mrs. Fatma, tabasamu angalau kidogo, nataka utabasamu, nataka
Tabasamu nzuri hilo.
onesha ukumbi hata meno yako furaha. Yes. Naomba sogea hapo katikati kabisa, sogea katikati. Yes, sogea katikati. Naomba pia Mr. Blaster, naomba mfuate kabisa, mfuate mzuri wetu huyu. Lakini pia naomba Mrs. Orpa mfuate kabisa mrembo wetu kutoka Kubashilocha, mfuate kabisa mrembo wetu, mfuate mrembo wetu hapo hapo. Yes. Alafu tunashuhudia, tunaanza na zawadi. Jamani, naomba utaratibu fuate, nataka nitangaze zawadi kama na hivi. Jamani, tunapokuja kutoa zawadi tunafuata utaratibu huu. Ukichelewa basi umechelewa. Na pande mbili.
Tunaanza na ipi?
Tunaanza na familia ya Mr. Sebastino, na baada ya familia ya Mr. Sebastino tutaenda na familia ya mrembo wetu kutoka Bashilocha, watakuwa na zawadi wao kama wazazi. Sebastino wa mkubwa kama wapo, washoolo cha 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 kama wapo, na wengine wakina Danieli Mshingwa nishamuona anatabasamu.
Alafu naona wamependeza sana. Na Mchimbwa Sebastino mwenyewe yupo pale.
Yes. Okay, asante sana. Tunaanza hivyo mziki DJ. Tunaposimama kama kuna maandalizi ya kuweka, tunaenda vile, tunakuja na zawadi katikati. Wanapotaja tu maandalizi, mnaenda mnaleta zawadi. Kama kanisa na zawadi, maandalizi kule mnaleta moja kwa moja, mnarudi hivyo hivyo haraka haraka.
Sawa, naomba tuanze na familia basi.
Makundi mengine ya waimbaji kama wana zawadi nyuma kule, mnawasilisha zawadi, mnarudi mnakaa.
Familia.
Tunaanza familia. Karibu wazazi wa Sebastino kwa zawadi yenu nzuri. Naomba
Surprise!
makofi
Jamani mwenzenu leo nimekuja na maua. Jamani mwenzenu leo nimekuja na maua. Kwenye nyumba.
kwa ajili ya zawadi hiyo. Na mshika picha, naomba picha moja kwa moja hapo inapigwa kwa ajili ya matukio hayo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni kweli leo ni siku nzuri sana. Nilitamani mwanangu au wanangu nipate kuwapa gari, lakini tatizo ni ukimbizi. Bwana Yesu asifiwe. Alama hii ni kuashiria kwamba nilitamani apate gari kwa kweli, lakini kwa sababu ya ukimbizi namzawadia luxury
Yes, makofi na vigelegele, makofi.
pamoja na vitu vya coach. Asante.
Basi wazazi ambao wameshirikiana pia na familia hii ya Sebastino, wanaomba muziki weka ili walete zawadi zote.
Wanaomba muziki, wanaomba muziki. Yes.
Yes.
Nikagundua maua ni ishara ya upendo, waweza kumpa yeyote unayempenda. Wengine hununua maua kuwapelekea wapendwa wao ili kuwaonyesha wanavyowapenda. Ndiyo maana mimi nimeona niende kwa Yesu, nataka nimuonyeshe kidogo. Hey, kweli nampenda. Nimeleta maua sababu nakupenda Bwana, Bwana, Bwana Yesu. Tumekuja leo Bwana.
Asante bibi. Asante bibi. Asante, makofi na vigelegele.
Asante, asante sana, asante sana.
Namba mike mpe baba pale, mpe baba mchungaji pale Daniel Mchimbwa na neno kwa ajili ya zawadi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nimetoa zawadi ya Biblia zaidi ya vitu vyote, kwani ni mtoto wa kiroho.
Asante sana. Amen. Amen. Asante.
Sawa, na mimi picha tayari.
Tunaenda taratibu, naomba nisikike kwamba unakuwa na mambo mengine mkononi, utahalalisha mambo. Naomba tunaangaliana. Karibu, karibu kwa neno wa mama. Ni dada huyu ndo na neno, dada huyu, huyu hapa, huyu.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Karibu mama, karibu, ongea zawadi yako itangaze.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya dada zake na Fatuma tumetoa 50,000. Amen.
Asante familia ya kike, familia ya Bi Fatuma, karibuni na zawadi. Weka mziki kabisa, weka mziki.
Mr. Mzazi wetu Rashidi amesema na ana neno la kuongea. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena. La kwanza napenda kusema ya kwamba ni shukurani kubwa sana kwa ajili ya umate kama huu kwa siku ya leo. Cha pili nasema kusema kwamba kwa leo hii ni muujiza kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jameni, huu ni muujiza kwangu. Wamoja wanapoumwa wanapona, wengine wanapopata maajali wanapona, lakini mimi kwangu nisiseme kama niseme nini, ni upendo mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa ajili ya kusema kwamba eti mtoto wangu nampenda sana, nitamtolea $200 ya kianzisha maisha.
Yes. Asante, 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 asante. Makofi na vigelegele, makofi. Jamani, nataka nitoe utaratibu mfupi kwa ajili ya zawadi. Nimesema mwanzoni kwamba tunapoleta zawadi tunaacha zawadi na kuondoka. Wale wanaoshika matukio na simu, naomba tafadhalini tukae chini kwenye viti vyetu. Tunashika matukio mazuri sana ama anachukua matukio yetu. Naomba shika picha moja kwa ajili ya familia hii, mpiga picha naomba.
Mpende mke wa ujana wako kama ua mpendezeshe, kama jua atapambazuka asubuhi, kama mwezi atang'aa gizani. Usimuache peke akilia, linda nafsi yake kama dhahabu. Ndoa yenu na ibarikiwe, jenga familia, zaeni watoto. Ndoa yenu na ibarikiwe, jenga familia, zaeni watoto. Amani, amani kwenu. Amani, amani kwenu. Mshike mkono njiani, hey. Mahali pote uendapo, usimpe adui nafasi, abomoe alichojenga Yesu. Ndoa yenu na ibarikiwe, jenga familia, zaeni watoto. Ndoa yenu na ibarikiwe, jenga familia, zaeni Mpende mke wa ujana wako kama ua mpendezeshe, kama jua atapambazuka asubuhi.